Tuombe. Baba, ulibariki neno lako sahihi napoenda kusikia. Wewe ni Mungu usemaye kwa nyakati na majira uliyokusudia. Tunalibariki jina lako Mungu upendaye. Hata jioni hii unalo neno la kusema nasi. Endelea kutufundisha Bwana, tuko hapa kukusikia. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana wa kusudi. Tulijifunza asubuhi kwamba kwa nini Mungu anatukataza tusitende dhambi. Tukatoa sababu moja, kwamba dhambi ina gharama, na gharama yake ndio Yesu amekuja kuionyesha pale msalabani kwa mateso makali mno ambayo haisudu mwanadamu kuyanena, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye anatupenda upeo. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wote Biblia inasema tulikuwa tunahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa kwa sababu ya dhambi. Sasa jioni hii tuangalie kitu hiki ambacho wengi sana huwa wanafanya dhambi kama tulivyojifunza, alafu nasema sitatubu. Lakini sababu yetu, tuangalie sababu ya pili. Kila dhambi, andika, kila dhambi, kila dhambi ina matokeo. Kila dhambi ina matokeo. Kila dhambi ina matokeo. Gharama yake ndio hiyo inapaswa mauti. Sasa wewe, kwa sababu tunajua ya kwamba Yesu alishakufia msalabani, amekuwa fidia ya kupata sisi mshahara ambao ulipaswa kuwa ni mauti, lakini Mungu kwa kuwa ni wa rehema, ndio maana tuko hai. Lakini ilikusudiwa mtu akishatenda dhambi afe, afe. Hiyo ni gharama. Sasa kila dhambi huwa ina matokeo. Wengi leo dhambi tumezizoea, tukijua tutafanya dhambi tutatubu, lakini wasizani au wasitambue au tusitambue kwamba kila dhambi ina matokeo. Na leo kinachotesa watu si dhambi, ni matokeo ya dhambi, consequences, matokeo. Kwa sababu mshahara wa dhambi si mauti, lakini Biblia inasema na hiyo dhambi ikiisha kukomaa na yenyewe inazaa. Kumbe dhambi yenyewe pia huwa inazaa, ina matokeo. Tusome hapo Yakobo 1:15. Yakobo 1:10.
Wa 15. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, Na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
Uzaa. Na hiyo dhambi pia ikiisha kukomaa na yenyewe inatoa matokeo ambayo ni mauti. Sikie kwa makini. Sio tu kwamba umetenda umepata fidia, kuna mtu amegharamika kwa sababu yako, lakini ile dhambi ambayo mtu anaitenda na yenyewe ina matokeo yake, na yenyewe inazaa. Sasa Biblia ya siku za leo sio mshahara tu, bali matokeo ya kile tulichokifanya. Dhambi tulizozifanya ndio zinatuchanganya matokeo yake. Lakini kumuuliza mtu ametubu siku nyingi, katubu siku nyingi, kinachoshangaa au kinachosumbua ni matokeo yake, ni matokeo yake, ni matokeo, ni matokeo. Na wewe na mimi shahidi, viko vitu vimekutesa muda mrefu, vinakusumbua mengine mpaka leo, lakini ni matokeo ya dhambi iliyofanyika nyuma ambayo inawezekana tayari umeshaitubu, lakini matokeo yake bado yanakusumbua. Na ndio maana Musa mwanangu, usitende, usikubali, kwa sababu dhambi pia huzaa, ina matokeo. Yesu akagharamia kwamba sasa ulipaswa ufe, haujafa kwa neema, lakini usitende pia kwa sababu ya hiyo neema kuizoelea, kwa sababu neema ya Mungu ambayo imeachiliwa kwetu, huo msamaha ambao umepatikana kwa mateso makali au kutokea hivi, unakulazimisha wewe uikatae na kuichukia, kwa sababu unaweza ukatembelea neema, lakini ukakutana ukatembea na matokeo ya dhambi mengi nyuma yake, mwisho wake yanakupeleka kwenye maanguko na maangamizi kwa sababu ya kuizoelea neema. Ndio Biblia inasema neema imefunuliwa kwa wanadamu wote, nayo inatufundisha kukataa namna zote za dunia ili mtu aishi katika maisha ya haki. Tuko neema. Biblia inasema Warumi sura 5:6 anasema, je, tutende dhambi ili neema iwe nyingi? Si ndio? Ili neema iwe nyingi. Jibu la hasha, haitakiwi. Lakini hiyo neema inatufundisha. Tito ngapi? 2:11. Tito 2:10 inasema neema imefunuliwa juu ya wanadamu wote, inatufundisha. Naweza kuandika tu kusaidia mwenyewe. Neema imefunuliwa ili ukatae. Kwa nini pamoja na Yesu kugharamia? Kwa nini pamoja na Yesu kufa kifo cha aibu? Kwa nini anasema hiyo neema uliyopewa inakufundisha bado uikatae na kuichukia dhambi? Kwa sababu dhambi huzaa. Bwana asifiwe. Dhambi inazaa, dhambi ina matokeo, ina matokeo. Kwa hiyo unapokuwa unafikia hatua, neema inakueleza kwamba unapofikia hatua ya umeshawishiwa, ya umekusudia, ya umeletewa na adui shetani, umeletewa kisa, umeletewa kitu cha kutamanisha, wewe neema inakwambia angalia kwanza gharama aliyoifanya Yesu pale msalabani. Ukishaiangalia geuka, ikatae, kwa sababu ukiruhusu tunakuona katika ulimwengu wa sasa uko salama, kwa sababu umesema nimefanya ili tubu, lakini ina matokeo. Ili akuonyeshe kwamba Yesu akufa bure. Ina matokeo. Sasa tuongee, tutaenda kidogo chini tuangalie matokeo. Funua Biblia, kitabu cha Samueli, Samueli wa pili, Mimi alafu tutaandika na Samueli wa pili sura ya 12. Kwa sababu ya muda sitasoma, ila tungekuwa na muda mzuri tungesoma hatua kwa hatua. Lakini andika Samueli wa pili sura ya 11, alafu tusome Samueli wa pili sura ya 12, alafu nitakuelezea tu. Nitasoma sura ya 12, wewe unaweza kuandika kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi nalenga kuanzia nasoma mstari wa 7 mpaka wa 15. Samueli wa pili nitasoma mstari sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 15. Wewe andika Samueli wa pili anzia sura ya 11 yote, alafu andika Samueli wa hiyo hiyo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15. Mpaka wa 15. Mpaka wa 15. Bwana asifiwe. Mimi nitasoma 12 saba. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda. Na kama haya yalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa, ya kwanza, upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Unaweza ukaruhusu dhambi matokeo yake yakakupa vita ndani ya maisha yako isiishi. Daudi anaambiwa upanga hautaondoka ndani ya nyumba yako kwa sababu umenidharau. Mstari wa 11, Bwana asema hivi, angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili kwa siri, mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Hiyo sura ya 11 inaeleza kisa hiki. Daudi alikuwa na mtumishi wake piga vita hodari. Wakati wameenda vitani, Daudi akawa anatembea juu ya dari. Kipindi cha wafalme kwenda vitani, Daudi hakwenda vitani, akawa anatembea juu ya dari, anatembea juu ya dari, akamwona mke wa Uria Mhiti, ambaye Uria kipindi hiko yuko vitani. Daudi alipomwona akawatuma watumishi wake waende kumchukua, akamleta kwake, akalala naye. Kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha kutakasika, yule mwanamke akapata ujauzito, akapata mimba. Daudi alipogundua Mwambieni aje amlete hapa, amlete Uria, ili Uria alale na mke wake, ijulikane ni mimba ni ya Uria, ni ya Uria. Uria akaenda akachukua, akarudi vitani. Baada ya kula akaenda nyumbani ukalale. Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme. Kwani Mungu anafanya mambo. Uria akarudi nyumbani. Kutoka mbona rudi nyumbani? Mimi nawezaje kwenda kulala nyumbani wakati sanduku la Bwana na watu watumishi wa Bwana wanapigana kule? Daudi siku nyingine apigane, mnaiweshe wapi? Ndio kwanza Uria akaenda kwa wenzake, akaenda kulala. Daudi alipoona hapa sina namna ya kutaka kufanya hii dhambi, kumsukumia mwingine, kuificha, akatuma ujumbe kwa mkuu wa majeshi, akamwambia mchukue Uria mpeleke katika sehemu katikati ya vita kali, mwacheni hapa apigwe afe. Kweli ndiye anaona vitani, lakini Daudi akafanya hila. Kweli wakaenda huko vitani, wakamwacha hapa akafa. Sababu Daudi alisema ikishafanyika hivyo nileteni habari. Basi yule mkuu wa vikosi akampelekea taarifa Daudi kwamba huku vita kuna sehemu tulikaa sehemu ya ukuta, mahali wametupiga na huyu Uria Mhiti amekufa, kwa sababu yule mtumishi alikuwa shajua Daudi anataka habari za Uria kwamba uawe. Amen. Daudi akasema sawa, akamchukua Uria Mhiti akamtoa akawa mkewe. Bali akamfikia nabii Nathani, akamfuata Daudi, anaambia Daudi, anampa mfano. Kulikuwa na bwana mmoja ana kila kitu, ana kila kitu, lakini kuna bwana mmoja maskini ana kakondoo kake kamoja. Huyu bwana kaacha vitu vyake vyote, akaenda akamnyang'anya maskini kile kikondoo chake, na yule maskini mwenyewe kamuua. Biblia inasema Daudi hasira ikawaka. Umesamehewa, lakini yana matokeo. Anaambiwa cha baada ya kuwa vita haitaishi kwako, anasema kwa kuwa umewapa nafasi adui. Matokeo mengine ya dhambi inatoa nafasi kwa maadui, yaani inatoa nafasi kwa maadui. Leo hii katika makanisa tunapigwa sio kwamba hatujatubu, lakini tuliacha mpenyo wa maadui kupata nafasi, wa maadui kutufuata kupata nafasi. Anasema umefanya hivi, umewapa nafasi maadui ya kukufuru, na ndio inatutesa leo. Yesu unamwona fulani, umewapa nafasi ya kukufuru, umewapa nafasi. Makanisa, wachungaji, watumishi, kanisa wametoa nafasi kwa adui. Ni kweli dhambi ilifanyika ikatubiwa, lakini kwa kuwa umefanya hivi, umewapa nafasi maadui ya kukufuru. Kweli Mungu, lakini tayari aliyekuona amepata nafasi ya kukudhihaki kwamba na wewe umefanya hivi. Sasa kama tulijua wewe, lakini angalia sasa leo hii vita ya injili imekuwa ngumu. Si kwa sababu gani? Kwa sababu matokeo ya dhambi imetoa nafasi injili kwa ngumu. Ukiona mtu na kuhubiri Yesu wewe yuko fulani, umetoa nafasi.
Nini unasema huyu fulani si tunamwona huyo watu wengine mnabaki tu nafasi. Anasema dhambi imesamehewa, mshahara wake utaupata, utakufa, lakini kwa sababu hiyo umeachia nafasi, umeachia nafasi, umeachia nafasi ya kudhihakiwa, umeachia nafasi ya kupigwa. Adui ameshaona udhaifu wako, adui ameshaona wapi akukamata, ukifurukuta anakuonyesha Biblia inasema Yoshua sura ya 7, wana wa Israeli walipofika pale katika ule mji walienda kutekeleza haki, Biblia inasema Akani akafanya dhambi. Ai ulikuwa ni mji mdogo ambao ulikuwa unatakiwa wanajeshi wachache tu kuipiga haraka haraka, lakini kwa sababu ya kuficha akatoa nafasi kwa maadui. Wana wa Israeli waliposogelea hayo walitoka na aibu, walitoka wanakimbizwa. Yoshua aliposikia akatoboka, akasema Mungu umetufanyia. Akasema kuna mtu katikati yenu ameachia nafasi ya maadui, ameachia matokeo ni kuacha nafasi. Kwa hiyo watu wengi wanapokuwa wanafikiria kwamba ninaenda tu, lakini unajua ujue ya kwamba mengine yanatumika, lakini umeacha nafasi. Nafasi. Kwa hiyo si vizuri wala haitakiwi kuiruhusu, kwa sababu kweli unaweza kuiruhusu na neema, tuko kipindi cha neema, usife kifo cha mwilini, lakini nafasi imeachwa nyuma, kwa sababu dhambi uzaa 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 uzaa. Chia nafasi, acha nafasi. Makanisani tumeacha nafasi ya shetani, ya mchawi, ya pepo kuingia na sisi kuabudu nasi, kwa sababu tumeacha nafasi. Kwenye kwaya mtu alipoiruhusu akatubu, akafanya kile, akamwita Mungu amsamehe, amina, akaa hadi anasema sikiliza, umeacha nafasi. Na ndio maana tunapigwa na vitu vyepesi. Unapoiachia nafasi inakufanya upigwe na mambo mepesi. Waisraeli walipigwa na mji mdogo wa Ai, ukisoma Yoshua sura ya 7, kwa sababu kuna mtu alificha, alifanya dhambi, akamfanyia dhambi Bwana, akaacha nafasi ya adui kupigwa. Bwana anamwambia utakufa, lakini umeacha nafasi, umeacha nafasi. Lakini nyingine, dhambi huwa matokeo yake mengine ni kutaka kukuaibisha.